Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la pili la Majilio mwaka C wa Kanisa, ambapo pia leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Lucia, Bikira na Shahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 aya ya 17 hadi aya ya 19, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 16 hadi aya ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya ya 16 hadi aya ya 19. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa, wazo kuu katika masomo yetu ya leo ni kumtii Mungu kama msingi wa mafanikio mema ya uhakika na ukweli. Katika somo la kwanza, Mungu anatuambia kuwa anachotuelekeza ni chema na kwa ajili ya faida yetu, na tukitii tutaishi vizuri vile tunavyotamani kuishi. Kwa mfano, kuishi kwa amani na kupata yote ambayo tunatamani kuyapata katika ukamilifu wake. Na katika somo la Injili tunaona madhara ya kutokupokea ukweli yanaonekana hasa kupitia wale ambao hawakupokea ukweli kutoka kwa Yohane, hasa wale wanasheria na Mafarisayo. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 30, na kumuona kwa tabia yake ya kufunga na kule kumkataa Yesu kuwa ni mrafi, kwa kuwa yeye hakufunga kama Yohane, kuwa ni kukosa msimamo, kupotea na kuaibika. Kwa kawaida na kwa mantiki ingetarajiwa kuwa kwa kuwa Yesu yeye alikula, wangemsifia na kumkubali. Ila kwa kuwa waliambiwa ukweli, walitafuta mbinu ya kumpinga tu aonekane hayuko sahihi. Walisahau kuwa walimkataa Yohane aliyekuwa hali wala hanywi. Kimsingi, kutokula wala kutokunywa sio sababu ya kukataa ukweli akisema ukweli, na sio dalili hasa ya kuwa na pepo, kwani kufunga ni sehemu ya zoezi la kiimani ambayo ilifanyika hata miongoni mwa Wayahudi. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya 33 hadi aya 35 na sura ya 18 aya 9 hadi aya ya 14. Wapendwa, kadhalika twaweza kuona namna gani hawa wanasheria na Mafarisayo walivyotafuta visingizio ili mradi wasiambiwe ukweli na Yohane na Yesu waonekane wabaya na wasipokelewe kabisa. Lakini pia uongo wa wapinzani unaonekana kabisa kwa kule kujipinga wenyewe. Lakini Yesu na Yohane waliendelea kusema ukweli hata kama uliwagharimu baadaye. Yesu anashangaa na kukemea hali ya kutokuwa wa kweli. Pia kuukataa ukweli ni hasara kwa anayeukataa. Ndiyo maana Yesu anatahadharisha kuwa mwenye masikio na asikie. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 15 na sura ya 13 aya 43. Lakini pia Yesu anasema ukweli utadumu daima kwa haki na kazi zake. Wanasheria na Mafarisayo Waliwakataa Yesu na Yohane kwa sababu waliwaona wanaambiwa ukweli na hawakutaka kubadilika. Walijiona wakamilifu na hawakutaka zaidi kuelekezwa maandiko vizuri. Hivyo hawakutaka kuelewa zaidi mpango wa Mungu, kujifunza na kutii kile ambacho Mungu anapenda kiwe kwa faida ya mwanadamu. Kwani Mungu ndiye anayeruhusu sisi tuishi, anatutunza na kutoa maelekezo kufikia hatua fulani ya maisha katika mpango wake. Wapendwa, katika maisha yetu huenda tumewasingizia wengine kwa kuwapa sifa zisizowastahili ili kuwazuia wengine wasiongee na kutoa mchango wao wa maoni yao katika jamii au kuwachafua kwa maslahi binafsi zaidi. Pia huenda tumekuwa wavivu kuutafuta ukweli, kuujua na kuuishi. Leo neno la Mungu linatufundisha kuwa tuutafute ukweli ambao Mungu ndiye asili yake na tuupokee hata kama unatuumiza kiasi gani na kuuishi. Tusitafute visingizio ili kupotosha ukweli, maana mwisho wa mtu anayepotosha ukweli ni aibu na baadaye moto wa milele utakuwa juu yake. Pia tukipingwa katika ukweli tusikate tamaa, bali tuendelee kufundisha ukweli na kuuishi. Tukubali kushindwa tunaposhindwa katika hoja ya kweli na kuupokea ukweli husika na kuuishi. Hivyo basi tukumbuke daima ukweli utatuweka huru na njia ya Mungu ni fupi, na pia tukiwa wasikivu kwa Mungu wetu tutaishi vizuri na kwa furaha hapa duniani na katika ulimwengu ujao. Maana kama vile alivyoweka chakula ili tukile nasi twala twaishi, ndivyo ilivyo kwa kila agizo aliloweka Mungu mbele yetu, kwani hatuagizi ili tuangamie, bali tuishi vizuri. Ndio maana ametuumba na ameweka mambo mazuri ya kutufaa mbele yetu. Wapendwa, nawatakia tafakari njema neno hili la Mungu tulilosikia leo, ili tuungane na Kristo katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Seni Marco kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.